Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh ndio jina lako.
Uinuliwe.
Yahweh peke yako unastahili kuinuliwa. Wewe peke yako ndio Yahweh, na wewe peke yako ndio unatosha.
Hallelujah.
Wewe peke yako ndio unatosha maishani mwetu. Ndio maana jioni ya leo tumenyosha mikono yetu tukisema Yahweh, tukisema wewe Yahweh, tukisema wewe Yahweh, tukisema tena wewe ni Yahweh, tukisema tena wewe ni Yahweh, tukisema wewe ni Yahweh.
Shakarabashantarababa. Heshima ni zako e Bwana.
Yahweh ndio jina lako. Yahweh ndio mwenye uwezo.
Heshima ni zako.
Yahweh ndio mwenye mamlaka.
Yes, Lord.
Wewe unaitwa Yahweh. Tunaomba ukaseme na sisi jioni ya leo. Sema na watoto wako.
Uinuliwe Mungu.
Sema na kanisa lako jioni ya leo. Ukaseme na kanisa lako.
Uinuliwe Mfalme.
Ukaseme na sisi Bwana.
Uinuliwe Mungu wa uwezo.
Tumefungua mioyo yetu jioni.
Uinuliwe Mungu wa mamlaka.
Tunahitaji kusikia kutoka kwako Bwana.
Shakara.
Ukaseme na nafsi zetu Bwana. Ukaseme na watoto wako kwa upya tena. Ukaseme Bwana. Sema Bwana.
Haleluya. Haleluya. Tulibariki jina lako Mungu uishie milele. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena, maana umetuandalia chakula ambacho Bwana imekupendeza tuweze kula saa hii. Basi tujiweka wakfu mikononi mwako, tukiwa tayari kupokea katika madhabahu yako. Naomba Bwana ukaseme na kila nafsi iliyoko mahali hapa, kila moyo ulioko mahali hapa Bwana ukazungumze nao, ukatufundishe, ukatuonye, ukatukaribie kupitia neno lako la uzima, ili uzima wako ukakae na kudumu ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo natiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, neema yako ikatutoshe saa hii. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Shangilie Bwana na ukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Basi tunaendelea na somo letu ambalo limebeba kichwa cha msingi wa semina yetu, ambapo tuna swali moja tu tunalojiuliza ya kwamba tunaimalizaje safari yetu. Kwa hiyo katika somo tunaenda tukisikia ama tukijifunza namna gani tunavyoweza kuimaliza safari yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jana kuna vipengele ambavyo tuliangalia, kuna vipengele vichache ambavyo tuliviangalia tukaona kwamba hatuwezi kufikia mwisho mwema ama mwisho ulio mwema wa safari yetu kabla hatujatambua kusudi la kuumbwa kwetu. Kwanza natakiwa nitambue kusudi la kwa nini mimi niko hapa duniani, then ndio sasa niweze kutembea katika kusudi hilo.
Ili niweze kufika katika hatima ya safari yangu na kuwa na mwisho ulio mwema. Kwa sababu kufikia hatima kila mtu atafika, maana tuliona jana kila mtu atakufa, hakuna mtu atakaa milele. Lakini je, ule mwisho wangu utakuwaje? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakiangalia, na tukaona pia ya pili kwamba ili niweze kufikia mwisho ulio mwema wa safari yangu, napashwa kuwa na uwezo ndani yangu wa kuweza kuthamini uthamani wangu mimi, yaani kuona uthamani wa thamani yangu mimi, kwamba kama mwanadamu thamani yangu ni ipi. Sisi tunafahamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo pale ndipo palipo na thamani yetu, na thamani yetu kuwepo mahali pale ina maana ndani yetu kuna uungu, na ule uungu ulio ndani yetu ndio unaotengeneza tofauti ya sisi wanadamu na wanyama. Lakini Biblia inamtaja kwamba mtu ambaye ni muovu ni mnyama, kwa sababu pale mwanzo wakati uovu ulianza kuongezeka duniani, Mungu alimfananisha mwanadamu na mnyama. Kilichomfanya Mungu amfananishe mwanadamu na mnyama ni kwa sababu mwanadamu yule alipoteza thamani yake. Mwanadamu alishindwa kuthamini ama kuona uthamani wa thamani yake. Kwa hiyo alipoingia katika uchafu akaipoteza, na alipoipoteza mbele za Mungu sura yake ikawa imebadilika. Kwa hiyo unapokaa nje ile ya mapenzi ya Mungu, unapoteza ile mfano na ule sura ya Mungu, na unapoipoteza basi unavaa sura na mfano wa shetani. So Mungu akamfananisha mwanadamu na mnyama. Sasa ili basi niweze kufikia mwisho ulio mwema wa safari yangu, napaswa kwanza kuwa na ule uwezo wa kutambua uthamani wangu, yani uthamani wa ile thamani yangu mimi, kwamba thamani yangu ni ipi. Niiweke thamani yangu kwenye mizani, alafu nione sasa uzito wa thamani yangu ni ipi. Ndipo utakapoweza kujua sasa uthamani wako na kuishi sasa katika uthamani ule. Ndipo sasa utaweza kuelekea katika ile safari ya iliyo na neema, ambapo itakufikisha mahali palipo salama. Kwa sababu tunakufa ama watu wanakufa na wanapotea kwa sababu moja hiyo ya kutokujua kusudi la kuumbwa kwao, kusudi la kuzaliwa kwao, na kutokuwa na uwezo wa kuthamanisha thamani yao. Kwa hiyo mwanadamu anaishi hapa duniani kama mnyama, anaishi bila kujielewa, na anapopoteza ile thamani yake, kwa sababu thamani yangu ama thamani ya uzima wa milele kwangu iko kwenye thamani yangu mwenyewe, kwamba ili mimi niweze kufikia ule uzima wa milele lazima mimi niweze kuiona ile thamani yangu katika uzima ule, nione thamani yangu katika umilele ule. Kama sitaweza kuiona, hata nikasema nimeokoka, hata nikasali kila siku asubuhi mpaka jioni, hata nikasali kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30, ni sufuri, kwa sababu shetani hamuogopi mtu anayeomba sana, wala hamuogopi mtu anayesali sana. Anamuogopa mtu anayetambua uthamani wake. Kwa sababu Kristo Yesu alipokuwa hapa duniani alizaliwa na mwanamke na alikuwa amevaa umbo la kibinadamu, na shetani alipokuwa anamfuata na kumjaribu, yeye alijua kwamba huyu ni kama yule Adamu, kwani wale si walikuja hivi hivi tu na mimi niliwaweza. Kwa hiyo alimfananisha Kristo Yesu na Adamu. Kwa hiyo alipokwenda kumjaribu Kristo Yesu, kwa sababu aliuthaminisha thamani yake, Kristo alifahamu yeye ni nani, na kwa sababu ya kujijua yeye ni nani, ndiposa aliweza kukamilisha kusudi la kuja kwake hapa duniani. Adamu hakuijua thamani yake, na kwa kukosa kuijua thamani yake alishindwa kukamilisha ama kutimiza lile kusudi la kuumbwa kwake. Sasa kama ilivyokuwa kwa Adamu, inaonekana ilikuwa ni kitu kidogo tu sana, usile tunda la mti huu, yeye akala na kifo kikazaliwa na akafukuzwa bustani ya Eden. Na leo hii ndio ikasababisha, maana hilo ndio lilosababisha Kristo Yesu kuja duniani, ili kuweza kuonyesha kwamba thamani yako wewe mwanadamu ni kubwa kiasi gani. Wakati shetani aliharibu, Mungu hakufanya chochote kwa ajili yake, na alinyamaza kimya na hakupewa nafasi ya kutubu. Lakini mwanadamu alipewa nafasi ya kutubu. Kwa nini mwanadamu alipewa nafasi ya kutubu? Mwanadamu alipewa nafasi ya kutubu kwa sababu ndani Yake kuna uungu. Mungu aliweka pumzi yake ndani ya mwanadamu, na ile pumzi aliyoiweka ndani ya mwanadamu ndio kiunganisho chako wewe na Mungu. Na ukiweza kutambua thamani yako iko hapo kwenye pumzi ya Mungu. Sasa ili uweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anakutambua na kukuona na kukusikia na kupata taarifa zako kupitia ile pumzi yake aliyoingiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo palipo na kiunganisho cha mwanadamu na Mungu. Sasa ndio unaiona thamani yako sasa. Thamani yangu mimi ni Mungu. Na Mungu amesema sisi ni miungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni miungu, sio kwamba tumechukua nafasi ya Mungu, lakini Mungu ametuthamanisha, akatuweka kwenye kiwango chake kwa sababu aliachilia pumzi yake ikawa ndani yetu. Kwa nini asiachilie pumzi yake kwa mbwa? Kwa nini asiachilie pumzi yake kwa simba? Kwa nini asiachilie pumzi yake kwa ndovu? Kwa nini asiachilie pumzi yake kwa mmea huu ama kwa chochote kile ambacho alichoumba baharini na wapi na kila kitu? Lakini aliachilia pumzi yake kwa mwanadamu ili kuweza kuonyesha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa thamani ya kiungu ndani yetu. Kwa hiyo ukiweza kutambua uthamani wako hapa duniani, uthamani wa thamani yako, utaweza kuishi hapa duniani sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu itakuwa inaimba na kuzungumza ndani yako kuwa wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijaona, unajua tuna bahari tunaiona inaenda, imewekewa mipaka yake. Bahari haivukagi mipaka ila kwa sheria ya Mungu. Yaani Mungu akiitaka bahari ivuke mipaka itavuka. Lakini shetani hawezi. Alijaribu wakati Yesu akiwa kwenye boti na wale wanafunzi. Shetani alijaribu kuleta mawimbi, lakini Bwana Yesu aliyazuia. Lakini akiamua leo kwamba anaachilia hii bahari yetu ya Dar es Salaam hapa ivuke mipaka yake, itavuka. Lakini tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia hii hakuna bahari iliyotoka nje ya mpaka wake ila kwa neno la Mungu. Na Mungu, nasema hivyo nikiwa nina maana hii, kwa sababu hizi sasa tunaishi ni zama za mwisho. Twaishi katika siku za mwisho. Na nyakati hizi tunazoisha, kama ulikuwa hutambui, wacha nikuambie leo. Zama tunazoishi nazo sio zama za kufanya lele mama, kwa sababu wewe hufahamu, lakini shetani anajua ya kwamba misingi, zile nguzo zilizoshikilia dunia zimeanza kutikiswa. Kwamba zimeanza kutikiswa, dunia inaanza kutikiswa. Na hiyo yote Mungu anajaribu kuwajulisha watu wake kwamba changamkeni, hii dunia hii sio ya kwenu tena. Wakati wake wa dunia kuondoka umefika. Anatikisha nguzo moja. Mnaona matetemeko, mnaona vitu vya ajabu, mnasikia tsunami na mambo mengineo mengi. Anatikisha nguzo ya pili, mwasikia pia hivyo hivyo mafuriko na mambo mengineo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataenda akitikisa kila nguzo mpaka zitakapolegea zote. Ziko baadhi ya nguzo zimeshalegea na haziwezi tena kurudi kwenye msingi wake. Hazitarudi, maana muda wake wa kushikilia dunia umekwisha na dunia imefika mwisho. Wewe wataka, wewe hutaki, wewe wapenda dunia ama uipende dunia, dunia imeshafika wakati wake kwamba yatakiwa iondoke. Ni sawasawa na vile mwanadamu anapofika wakati wake wa kwamba anatakiwa aondoke hapa duniani. Uwe unataka ama hutaki, utaondoka tu. Hata madaktari wote duniani wakajaribu kuokoa maisha yako, utaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watumishi wote wakajaribu kuomba kwa ajili yako, utaondoka tu, kwa sababu wakati wako wa kwenda umefika. Na wakati ama majira ya hii dunia hii ndio sasa inaenda zake. Sasa ndio maana Bwana anatufundisha ama anataka tujifunze kwamba tuone tumalizaje safari, kwa sababu tulikotoka ni mbali, tunakoelekea ni karibu, na tusije tukaingia katika upofu tukashindwa kuelewa uthamani wetu katika ile thamani yetu, ambapo kule mwanzo Mungu alipokuwa amemuumba Adamu ama alipomuumba mtu, ndipo alipopulizia pumzi yake. Ila sasa Mungu anaturejesha tena katika ufahamu wa kutambua nafasi yetu sisi ni nani katika ile thamani ambayo Bwana alituumba kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiweza kutambua uthamani wa thamani yako, then utaweza kuifikisha mwisho mwema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu jana sikusoma maandiko, isome katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 25, iandike hapo.
Na ile ambayo nimesema kutambua kusudi la kuumba kwako, iandike Zaburi 40 mstari wa 8. 40 ya mstari wa 8 anasema, nitaanzia mstari wa 7, anasema ndipo niliposema tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiye furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutambua kusudi la kuumbwa kwako, hapa anaeleza habari za Yesu. Habari za Yesu, amekuja kama neno. Yaani Kristo sasa ameletwa kwetu kwa njia ya neno. Alikuja akiwa ameuvaa mwili, akaweka msingi wa wokovu. Alipomaliza akaliacha neno lake akaenda zake. Alienda kwa maana kwamba mwili ulienda, kwa sababu muda wa ule mwili kuwepo kwake ulikuwa umefika mwisho. Ni sawa sawa na ninavyosema kwamba ikifika wakati mwanadamu wako akufa, utakufa tu, huwezi kukaa. Na Yesu Kristo aliuvaa mwili kwa kipindi fulani kwamba aweze kutimiza lile kusudi la baba yake, na ule muda wa kuondoka wa mwili kutengana naye ulipofika, hakukuwa na budi, mwili ulikuwa lazima utengane naye, kwa sababu Kristo Yesu aliuvaa mwili kwa sababu moja tu, kwanza aweze kuikanyaga ardhi hii ambayo ilikuwa imelaaniwa, kwa sababu katika uungu wake asingeweza kukanyaga katika ardhi hii. Kwa hiyo hilo moja ilikuwa lazima auvae mwili wa mwanadamu ili aweze kukanyaga ardhi hii ambayo iliumbwa, sorry, ilifanywa ikaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo aweze kuwa mwana wa Adamu, aishi hapa kwa muda ule ambao atafanya kila alichotakiwa kufanya. La pili ambalo alikuja, kwa nini aliuvaa mwili? Aliuvaa mwili ili aweze kuihukumu dhambi. Dhambi ambayo iliyofanywa na Adamu ilikuwa lazima ihukumiwe, na ili iweze kuhukumiwa alikuwa lazima uvae mwili wa dhambi ndipo aweze kuhukumu dhambi. Asingeweza kuihukumu dhambi katika mwili wa utukufu. Kwa hiyo ndo aliuvaa mwili wa kibinadamu ili aweze kuihukumu dhambi. Na ule muda wa kufanya yale, sasa hayo ndio alikuwa makusudi yake. Muda wa kufanya yale ulipokwisha, Yesu hakung'ang'ania ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda zake. Sasa sisi kwa kutokutambua kusudi la kuumbwa kwetu, ndio ikifika wakati mtu anatakiwa kuondoka, anaanza kulia, anautaka mwili uendelee kubaki na yeye. Hiyo ni dalili ya kwamba kwanza ulikuwa hujui kusudi la kuumbwa kwako, ulikuwa hujui kusudi la kuzaliwa kwako, na hukuliishi hilo kusudi la kuumbwa kwako na kuzaliwa kwako, kwamba kwa nini uko hapa duniani hukuishi sawa sawa na kuumbwa kwako ama kuzaliwa kwako, kwamba kile ulichotakiwa ufanye hukuishi nacho. Ndio maana unataka kuendelea, mwili unautaka bado uende ukanao. Na hiyo ni dalili ya kwamba mwili huu bado una, yani wewe ambaye ndio wewe, sio mwili uliovaa mwili huo, bado unatamani kuishi kwenye dunia. Na kama bado unatamani kuishi kwenye dunia, basi kuna shida katika maisha yako ya kiroho. Kuna shida katika ile sehemu yako ya uungu ambaye Mungu aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Paulo alisema kufa kwangu faida na kuishi kwangu ni Kristo. Kama kufa ni faida, kwa sababu siku zote nawaambia hapa kanisani, nasema jamani, huyu ni maajabu sana. Mtu ameokoka alafu hataki kuondoka, hataki kwenda. Kisa nini? Tunaogopa kifo. Sio kwamba tunaogopa kifo, ni kwa sababu hatujui twaenda wapi. Hatuna uhakika na kule twaenda. Kwa sababu huwezi kusema nampenda Yesu. Yesu nakupenda umali yangu. Alafu sasa kasema mimi sasa nakutumia tikiti Elena njoo. Wewe wanipenda sana. Kila siku unaniimba, kila siku unanitumia barua za mapenzi. Kila siku unaniambia nakupenda, nakupenda, na mimi nakupenda. Sasa nimefanikiwa na kutumia tikiti uje. Haya, hutaki tena kwenda. Kumbe ulikuwa unamtapeli. Haleluya.
Amen.
Hey. Kumbe sisi ni matapeli. Kumbe matapeli sio wale wanaoiba pesa za watu tu. Na sisi pia tunaiba penzi. Haleluya. Hey, kwa hiyo inapofika wakati huo wale wakasema kwangu ni faida. Faida gani? Kwa sababu naenda kukutana na Bwana wangu. Na kama anataka niendelee kuishi, naishi kwa ajili yake. Kwamba nitaishi nifanye kusudi lake. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyetambua kusudi la kuumba kwake na kuzaliwa kwake. Haleluya. Sasa kesho ukiambiwa unakufa utakasirika, utafurahi? Utaita wachungaji wote waje wakuombea usife. Kama wakati wako wa kuishi bado upo, ni shetani anakuchukua, una haki ya kufanya hivyo. Lakini kama Roho wa Mungu amekushuhudia kwamba sasa njoo nyumbani, tena nasema usichelewe, haraka sana. Haraka sana nichukue nije. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya nao mnanishangaa.
Ngoja niwaambie, haya ninayoyasema nayasema kutoka moyoni. Ukiweza ukavuka ng'ambo ya pili, ukaingia katika ulimwengu wa roho, alafu ukauona ule ufalme wa Mungu na ukamwona Mungu katika utamu wake na uzuri wake, hautaitamani dunia. Nakueleza, ndipo pale utakapoweza kuiona dunia ni kama kichaka fulani ambacho hakina mwelekeo, na huoni kwamba kile unachokitaka hapa duniani hakipo, kwa sababu kila ukiitazama dunia hauoni ukamilifu wake wala utimilifu wake. Lakini unapokuwa umevuka ng'ambo ya pili ukaanza kuona uzuri wa Mungu, utaanza kuona matamanio ya kuweza. Matamanio ya kumwona Yesu ni matamanio ya kutaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Unatamani kumwona Yesu. Yesu natamani nikuone, natamani nije nikuone. Ni kwamba unatamani nini? Kifo, kwa sababu huwezi kwenda kwake kama hujafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kupasha ufe. Ya kupasha ufe kwanza. Sasa ukiogopa kifo ina maana una mpango wa kwenda kumuona. Haleluya. Lakini sote tunataka tumuone Yesu, ila tumuone tukiwa tumemaliza kazi aliyotupa kuifanya. Kwamba tuishi katika kusudi la kuumbwa kwetu, tumalize kazi ili tukifika pale tuweze kuvaa ile taji ambayo Bwana ametuwekea. Haleluya. Kwamba katika kila kimoja unachokifanya kwa ajili ya utukufu wake, taji yako inaongezwa thamani ya nini? Kito cha thamani. Vile mnaita vito vile kama kwenye pete na nini, mnaita kito na kinaongezwa kito. Kuna watu watafika pale watavaa zile taji zikiwa hazina kitu hata kimoja, kwa sababu hakuna kitu ulifanya. Na kuna watu watavaa zikiwa zimejaa tele kwamba wamefanya. Kwa hiyo tamani kwamba Bwana, siku naondoka hapa niwe nimekamilisha kusudi lako. Haleluya. Kwa hiyo ukijua thamani, ukiweza kutambua uthamani wa thamani yako na kuuthamini, basi utaweza kuwa na mwisho mwema. Tulipita hapo jana mwisho tukaona kwamba tumeitwa, na tuliangalia hiyo katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 14 kwamba tumeitwa ili tuingizwe kwenye uteule. Hatujaitwa ili kuishia hapo, kwamba wokovu, kwa maana ya wokovu ni kuitwa, kwamba Yesu anasema niko mlangoni nabisha, unaposikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa amebisha, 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 ukasema karibu, karibu, akakaa pale, ama mkasimama hapo karibu, mkaishia hapo, hakuna kinachoendelea. Sasa hilo ni tatizo kwa kanisa. Lakini anapobisha, alibisha wakati unaisikia injili na mpaka ukafika ukaokoka, ukawa umemkaribisha. Sasa mule ndani mnapoishi ama ndani ya moyo wako anapoishi, unatakiwa sasa umtengenezee mazingira ya kukaa, kwamba yale yawe makao yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawe makao yake, kwamba makao yake ya kudumu, makao yake ambayo akikaa pale anajisikia kuwa na furaha ndani yake. Ndio maana hata tunaposema shetani anakuja, hawezi kuacha kuja, atakuja, maana yeye yuko bado hajafa na afya. Yeye anasubiri mwisho, maana ashahukumiwa, anasubiri kutoka kwenye moto. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba unapokuwa sasa umemkaribisha Yesu akakaa ndani ya moyo wako, ndio umeokoka sasa. Hatua zinazofuata ni kwamba wakati shetani anapokuja kuja kukufuatilia wewe ama kutaka kukuangusha, kukuharibu vyovyote vile, anamkuta yeye amejaa ndani ya moyo. Shetani hawezi kukugusa wewe wakati huo. Ina maana lazima afanye mahojiano na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni Yesu, kwa sababu umemkabidhi, amekaa mule ndani na anakaa ndani yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapokaa pale ndani, shetani inabidi afanye mahojiano na yeye kwanza. Yeye anakuja anasema, mimi nifikiri hakuna mtu huko ndani, kumbe yuko ananiambia, mimi ndo natawala. Mimi ndo natawala hapa. Unataka nini? Ndio yanakuja kama ile ya Ayubu. Na kwanza sasa huyu, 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 huyu. Sasa pale Bwana anajivunia sisi kwa sababu tunapokuwa tumeitwa tukaingia kwenye wokovu, tunapompa nafasi akapata nafasi ya kudumu ndani ya mioyo yetu, ndipo pale tunapokuwa tumeingizwa katika uteule, ndipo pale sasa unaipata ile haki yako ndani ya Kristo. Haki yako ndani ya Kristo sasa inajumuisha mambo mengi. Tukizungumzia haki, hatuzungumzii haki ya kuingia mbinguni peke yake, kwa sababu kabla hatujaingia katika ufalme wa Mungu tuna haki ambayo tunazipata hapa tukiwa duniani. Tuna ulinzi ulio wa kiungu tunaopata. Tuna Yesu Kristo kama mpaji. Kuna vitu ambavyo huwezi wewe kuvipata Ila yeye ndio anayeweza kupatia na anatupatia bila sisi kujua kwamba amehusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu yuko ndani, na hiyo ndio haki yako sasa ukiwa hapa duniani. Anakupa vile ambavyo vinakustahili wewe, ambavyo ndio vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliona hiyo na tukaona kwamba tunaingia kwenye uteule, tusikae pale mahali ambapo ni kwa kuitwa tu, bali tuhame tuingie katika uteule. Aha. Tunaingia sasa ya nne, tunaenda ya nne. Nilikuwa najaribu kutoa summary kwa wale ambao walikuwa wako jana ili tuweze kwenda vizuri. Kwamba tunapoingia katika, tunapoitwa ni kwamba tumeokoka. Sasa tunapoingia katika uteule ama tunapokaa katika wokovu wetu, kuna vitu tunapaswa kuvifanya. Tuna maisha ambayo tuishi kuishi kwayo, ambayo katika hayo ndipo tunapofanya imara ule wokovu wetu, kule kuitwa kwetu na uteule wetu. Soma na mimi katika waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro, kuna vitu ama maisha ambayo tunapaswa kuishi kwayo, ili katika hayo sasa ndipo tunapoendelea kuhesabiwa haki. Na kuhesabiwa haki manake wokovu wetu unafanywa imara, uteule wetu unafanywa imara. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi sana kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu, ili tusije tukajikwaa. Kushindwa kuishi katika mapenzi ya Mungu, tunajitengenezea hatari ya kujikwaa kila siku. Na hayo ndio yamekuwa maisha ya wengi waliookoka, maisha yao ya kudumu, kwamba tukajichukulia haki, kwa sababu kuna andiko lilisema mwenye haki hata akianguka mara 7 atainuka tena. Lakini Biblia inatuambia kwamba tufanye imara. Ni sisi, yani hilo halimuhusu Yesu, linanihusu mimi. Kwamba linanihusu mimi, kwanza niwe nimetambua. Ndio maana tumeanza na kipengele cha kwanza kwamba nitambue kwa kusudi la kuumba kwangu, alafu niweze kujua ile thamani yangu ni ipi, alafu niweze kuelewa kwamba mimi niliitwa ili niwe mteule. Ili sasa nikitambua hayo, sasa napaswa kufanya nini ili kuweza kudumisha sasa ule uteule wangu ama kuita kwangu, kwamba napaswa kufanya nini ili niishi katika wokovu. Lakini mara nyingi tunajikuta kwamba kuna watu wanaishi na wokovu kwa wiki moja tu. Baada ya wiki moja ule wokovu unaisha, una expire. Na ukishaisha mtu anabaki tu, Bwana asifiwe, anasali kwenye kanisa, mchungaji anahubiri, basi. Lakini ukija ukimfuatilia aina ya maisha anayoishi, inakuwa hakuna uimara wowote ulioko katika wokovu wake. Sasa mtu huyu anakosa ile nguvu ya kuweza kumshinda hata shetani, kwa sababu maisha yake yanabaki katika hali ya ulegelege ama ulegevu. Lakini hapa tunaambiwa kwamba tujitahidi kufanya imara kuitwa kwetu na uteule wetu. Jitihada gani tunapaswa kufanya? Jitihada tunazopaswa kufanya tunafahamu, tunapaswa tuombe, kwa sababu shetani ni mshtaki wetu. Tunapaswa tukae tuombe, na mbali na kuomba pia unapaswa wewe uwe umedhamiria ndani yako kuacha dhambi, kuacha michezo michafu, kuacha tabia za kishetani. Yaani hivi, kuna vitu ambavyo ni kazi ya Yesu atafanya, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kwetu sisi kuvifanya, na hatuwezi kumwachia yeye akafanya. Na kwa sababu tumekuwa tunamtaka yeye afanye, ndio maana tunaanguka katika hayo. Lakini Biblia inatuambia kwamba tujitahidi, ina maana kwamba ni mimi sasa, kwamba nifanye jitihada zozote kuhakikisha kwamba naimarisha wokovu wangu. Kristo Yesu alifanya kazi moja tu, alikuja akakufia wewe, alikuja akafa pale msalabani ili mimi niweze kupokea wokovu. Wokovu nimeupokea, sasa naishije ndani ya wokovu? Ni jukumu langu kumtaka Roho Mtakatifu aweze kukaa nami, kwa sababu ndiye tuliyeachiwa. Na kwa hiyo katika maisha yako yote unaoishi, hakikisha Roho Mtakatifu unamhusisha katika maisha yako, katika mambo yako. Lakini mara nyingi tunajikuta kwamba Roho Mtakatifu hahusiki kabisa katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tunamfanya ahusike na sisi wakati tunataka kunena kwa lugha tu, basi yeye ndo anaitakiwa.
Kama sineni kwa lugha, wewe Mtakatifu kaa pembeni. Lakini maisha yetu yote yanamhusu yeye, kwa sababu yeye ndiyo atakayetusaidia. Yeye ndiyo anayetufundisha namna gani ya kufanya uimara wokovu wetu. Hatuwezi kuishi katika nisikilize, niko na watumishi hapa. Hata kama ukapata kibali cha namna gani mbele ya mchungaji wako, nisikilize nikueleze na ili ulielewe. Hata ukapata kibali gani mbele ya mchungaji wako, usije ukabweteka katika wokovu ulionao ukafikiri kwamba mbingu utaingia. Ninakueleza kabisa, mbingu hutaiona. Mbingu utaiona wakati umejitahidi kufanya imara kuitwa kwako, wokovu wako na uteule wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kwa kufanya hivyo unamhitaji Roho Mtakatifu. Sikae kanisani tu ukanena kwa lugha sana ili mchungaji aweze kukuona, lakini ukiwa kule nje una mambo mengine. Fanya imara kuitwa kwako, kwamba umeitwa kwa sababu gani. Tuliangalia watoto wawili jana, tukasoma tukaona ule mfano ambao Yesu aliutoa kwamba mtoto mmoja aliitwa akaambiwa enda kalime shamba la mzabibu, akasikia akaokote zabibu, akasema naenda, na hakwenda. Mwingine akaitwa akaambiwa nenda kaokote, akasema sitaki. Baadaye akawaza akasema nilikosea, akarudi akaomba msamaha. Huhitajiki kujionyesha kwa nje kile ambacho hakiko ndani, kwa sababu kujitahidi kuweka uimara wokovu wako kunatokana na maamuzi magumu unaoweza kuyafanya ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna watu ambao wameokoka, waliokoka kabla hawajafanya maamuzi magumu. Waliokoka ndio maana wakabaki wanacheza na dhambi. Alafu inapofika mahali mambo magumu yanapowafikia, wanakosa uwezo wa kufanya maamuzi magumu ya kushindana na lile jambo. Kwa hiyo wanajikuta wanaenda tu, wanajikuta wanachotwa wanaenda, wanajikuta wanachotwa wanaenda. Lakini katika wokovu, hata kama hukuwa umefanya maamuzi magumu, maamuzi madhubuti, maamuzi ya kina, maamuzi ambayo ni ya nguvu, kwamba wakati ulipokuwa unaokoka, lakini ulipoingia ndani ya wokovu alafu ukakutana sasa na yaliyo magumu, wapaswa kufanya maamuzi yaliyo magumu katika maisha yako ili uweze kufanya imara wokovu wako. Haleluya. Kwa sababu tunapokuwa watu wa kuanguka kila siku, ni kweli neema ya Mungu bado ipo, lakini Paulo aliwaambia Warumi, kwa sababu neema ipo basi tuendelee kutenda dhambi. Na leo mimi niseme basi kwa sababu neema ipo tuendelee kuishi katika namna hiyo? Hapana. Biblia inaniambia hapa mahali tumesoma, anasema hapo kwenye mstari wa 10, hapo kwenye huo mstari wa 10 tulikosoma sura ya 4, niko hapa sura ya 2, okay. Mahali ambapo tulisoma iko haraka gani? Upepo umeenda. Sura ya kwanza mstari wa 10 ya Biblia imepelekwa na upepo, sasa nikaona nimepotea. Mstari ndo wa 10. Biblia iliposema ya kwamba sura ya kwanza, waraka ni wa pili.
Sura ya kwanza mstari wa 10. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10.
Maana naona maneno mbona yako tofauti,
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo
Hamtajikwaa kamwe.
hamtajikwaa kamwe.
Mstari wa 11 anasema, maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu, wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kujikwaa kila siku kuna uwezekano wa wewe kuikosa ile ruzuku yako, ruzuku ya kuingia kwenye ufalme. Kwa nini inaitwa ile wanasema tunaruzukiwa? Yaani kama vile ni nafasi ya upendeleo, hatukuistahili. Ni nafasi ya upendeleo kwa sababu hatukuilipia gharama. Yeye mwenyewe tumekosa sisi, tumemkosea yeye, alafu yeye tena anakuja kutulipia lile deni. Alafu ina maana mimi ni ruzuku kwangu. Sasa ile ruzuku nimeipata ili niweze kuingia katika ufalme, lakini ruzuku hiyo haionekani sahihi, haitatenda kazi sasa hivi. Kumbuka siku ile ya kwanza ya juzi, na wale walikuwa juzi, tuliona kwamba hatudhihirishwi sasa, twadhihirishwa tukishaondoka hapa duniani, tukishakufa, wakati tumelala tumeenda, ndio udhihirisho wetu. Udhihirisho wetu unatokana kwamba pale nitakuwa nimeipokea ile bonus yangu, ile ruzuku ambayo ya kuingia katika ufalme. Kwa hiyo ninapoonekana pale nimeingia, Ndio nitajua aha, sasa ndio kudhihirishwa kwangu. Nadhihirishwa ya kwamba sasa nitaonekana sasa katika uhalisia, katika ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio katika imani kama tunavyosema kwa imani sasa hivi. Tuna matumaini, tuna imani. Lakini katika kujikwaa kila siku twaweza kuikosa ruzuku hiyo, kwa sababu hatujui ni siku gani tunaondoka juu ya uso wa dunia hii. Unaweza ukafanya mchezo, ukafanya mzaa na ukajikuta kwamba umeondoka kabla hata hujatubu na ukaikosa ile ruzuku ya ufalme wa Mungu. Na ukafika mahali ukasema, he, mimi nimekaa miaka yote kwenye wokovu. Kuna watu wanalia, unajua wako katika hali ya namna hiyo kabisa. Alikaa katika wokovu vizuri, lakini kitu kidogo, dakika ya mwisho ambapo yeye hakutambua kwamba ndo alikuwa amefika mwisho, lakini ndio akajikuta hivyo, akaikosa ile ruzuku yake. Kwa nini? Kwa sababu ya kujikwaa na kuanguka kila mahali. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu yapaswa kufanywa imara. Imara. Tusijijengee dhana hiyo ya kwamba basi sisi basi ni wa kuanguka tu, sisi maisha yetu ni ya hapana. Kama sababu ndio hivyo, ama kama maisha ndio hayo, Kristo kwa nini alikufa? Yes, angetuacha tu akasema twendeni hivyo hivyo. Ukianguka ukainuka, ukianguka ukiinuka, ukianguka ukiinuka, ikikukuta siku hiyo kama yule mwizi msalabani, mshukuru. Hivyo alikufa kwa sababu gani? Si alikufa ili tuweze sasa kuondokana na hayo ambayo yaliyotushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye imara kuitwa kwetu na wokovu, ili tusianguke anguke kila siku, tusije tukakosa ile ruzuku yetu ya uzima wa milele ambaye tumeipokea. Yaani, tena natumia neno zuri sana, mtaruzukiwa kwa ukarimu. Ha? Kwa ukarimu. Alafu bado tunajifanya kama vile hatutaki. Kama vile Mungu wewe kwa nini unahangaika na mimi? Hey, kanisa, tuheshimu wokovu tuliopokea na tuufanye kuwa imara. Ni wa faida kwetu. Tunaposhindwa kuufanya kuwa imara ni kwa hasara yetu. Maana Mungu hana hasara. Haleluya. Hilo lilikuwa ni la nne. Kwa hiyo tuangalie la tano. La tano ni nini ambalo linaweza likatusaidia tuweze kumaliza safari yetu vizuri. La tano ni kwamba twapaswa tutambue kwamba uteule umebeba heshima yetu. Uteule umenibebea mimi heshima yangu. Heshima yangu haitokani na mimi kuvaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tunaona wanavaa vizuri sana. Unaanza kukuta mtu kavaa suti bei ghali, nguo bei ghali. Mpe masaa matatu, unaanza kuona anaanza kufanya vitu vya ajabu. Amelewa hiyo, anaanza kufanya vitu vya ajabu na suti yake ya gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tulio wana wa Mungu tuna vazi ambalo tulilovalishwa ambalo linatupa sisi heshima katika ulimwengu wa rohoni. Nilisema hapa, sio ni jana ama ni juzi wakati tunafungua, kwamba mimi hata watu wanaweza wasinijue na sina shida sana, lakini ni mradi natambulika katika ufalme wa Mungu. Sisi twapashwa, Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 kwamba jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Aha. Nisiwe na sababu ya kutahayari kwa sababu gani? Niwe na uhalali wa kulibeba neno la Kristo. Sasa kama ndio hivyo, ina maana kwamba ule uteule niliopokea mimi ndio unaonipa mimi uhalali wa kulibeba neno la Kristo kwenye kinywa changu, kwenye mikono yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye maisha yangu. Maana anasema katika Zaburi sura ile ya 50, anaonya na kuuliza, wewe una nini wewe ambaye unaye taja sijui unayebeba. Ngoja tuisome hapa sheria yangu. Zaburi sura ile ya 50. Sura ya 50 mstari wa 16 anasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye.
Hukuiba wewe, lakini ulikuwa radhi naye. Ukashirikiana na wazinzi. Hukuzini wewe, lakini ulikuwa radhi nao. Wewe anaendelea kusema sio uliacha kinywa chako kunena mabaya na nini na nini na nini. Sasa huyu ni mtu ambaye ana haki mbele za Mungu, ambaye kwake yeye amejihesabia haki kwamba mimi haya siyafanya, lakini unaridhia wale wanaoyafanya. Maana yake ni kitu gani? Unakuwa na nafasi ya kukemea lakini hufanyi hivyo. Unakuwa na nafasi ya kuonya lakini hufanyi hivyo. Na leo hii hayo ndio mambo ambayo huwezi kuyasikia, huwezi kusikia maonyo. Tunafundishwa neno la Mungu kila mahali tukienda. Wewe nenda kila mahali, redio zote siku hizi hata haihitajiki redio ya dini kuhubiri injili, hata maredio ya kawaida wameshajua kwamba injili ni soko. TV hata za kawaida wanatafuta wahubiri ili waweze kutoa soko. Kwa sababu gani? Watu masikio yao yanawasha, yana mambo yao wanataka kusikia, lakini huwezi kusikia maonyo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wanaridhia wazinzi, wanaridhia waizi, wanaridhia watu wanaosema mabaya kwa sababu ya kutokuonya. Kwa sababu mahali popote unapopewa nafasi, hakikisha unatumia nafasi ile vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uteule wako wewe ndio utakaoleta heshima yako. Unaitumia nafasi hiyo vizuri kwa ajili ya Bwana. Heshima yetu sisi tuliookoka haitokani na kitu chengine kiwacho chochote, ni katika uteule. Na katika uteule ni pale mahali ambapo ninapokubali sasa kulichukua lile neno la Mungu na likakaa ndani yangu katika kulinena, kulitenda na kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ukienda ukasema, unasema kweli kwao hawawezi. Hata mimi kuna madhabahu ambayo washakataaga hata kuniita. Nilienda kuhubiri mahali fulani na kanisa likapokea uponyaji. Ilikuwa ni semina ya siku 7. Kanisa likaponya, lakini kanisa lile lilikuwa limezoea kusikia habari za kupokea mambo ambayo tunayajuaga kila siku wanaoambiwa. Siku hiyo mchungaji akaniambia, mwanzoni nilikuwa sikuelewi. Yaani nilipoanza somo akasema nilikuwa sikuelewi, lakini naona unatembea na maandiko vizuri sana. Yaani unapeleka watu mpaka unafika mahali wanaelewa. Na kweli watu wamefunguliwa. Lakini akaweka lakini. Lakini ni nini? Akasema kwa mahubiri haya, kuhubiri kanisani hapa kila siku, baada ya miezi miwili watu wote watakimbia. Kumbe kanisa lilikuwa limejaa watu wengi wasioonyeka, wasioonywa. Lakini sasa siku hiyo wamesikia, sasa wamesikia maonyo wakayapokea. Sasa tunakuwa radhi na vitu ambavyo viko kinyume na Mungu. Lakini sisi heshima yetu sisi kama wateule wa Mungu, na heshima yetu ni ile inayopatikana katika ulimwengu wa roho. Sikiliza nikueleze. Unaweza hapa duniani mwanadamu awaye yoyote asikuheshimu. Lakini hiyo Timotheo tumesoma kwamba jitahidi ujionyeshe kuwa umekubalika mbele za Mungu, ili uwe mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutayari. Kwamba mahali popote mimi nikisimama nikisema nasema neno la Mungu, ndani yangu nina ujasiri 100% kwa sababu mbingu imesimama na mimi kwa injili hiyo. Sisikii hukumu ndani yangu kwa ajili ya injili ya kuonya watu, kwa sababu najua hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa heshima ya uteule wangu inatokana na hiyo. Haleluya. Hiyo ndio heshima yetu mbele za Mungu, kwamba hata wanadamu wote wakaacha kukuheshimu, lakini siku ile ya mwisho niliwapa ule mfano jana, yule mtu ambaye alikuwa anauza truck, anauza nini makopo, yule alikuwa kiziwi na bubu, anauza makopo ili akatengeneze truck agawie watu. Alipata heshima yake katika uteule wake ule, kwa sababu alimpa Mungu nafasi ya kwanza. Yeye alikuwa radhi ale chakula cha mapipa, lakini pesa anayoipata ifanye kazi ya Mungu. Ilimjengea heshima katika ufalme wa Mungu. Na mtu wa namna hiyo ndio anakuwa tena katika ufalme wa shetani. Shetani mtu wa namna hiyo anamuogopa. Anamuogopa na anatafuta jinsi aweze kumfikia yule mtu, kwamba aupate mlango. Tutaona hapo mwisho, neema Mungu itoshe. Aupate mlango wa kuhakikisha kwamba anakuondolea ile heshima. Kwa hiyo atatafuta anachoweza, hana kitu kingine anachohitaji kwako, ni kuiondoa ile heshima. Anajua kabisa kwamba akiiondoa heshima yako mbele za Mungu ataweza kukukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uteule wetu umebeba heshima. Hiyo waraka wa kwanza hiyo wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4. No, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 Mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa sisi heshima yetu inatokana na pale tunapotoa dhabihu katika Roho. Ndio maana nikasema kwamba yako mambo hapa duniani hata ukayafanya vipi, unaweza ukapata uthibitisho na ukadhihirishwa na wanadamu, lakini mbele za Mungu ikawa ni sufuri. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya, lakini mbele za Mungu yako mambo ambayo utakaposimama nayo, hiyo ni tiketi yako moja kwa moja, maana inakujengea heshima pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo ni matakatifu yanayotoka katika madhabahu yake Mungu, na hayo ndio mara nyingi tunashindwa kuyasimamia, hata sisi tuliookoka, kwa sababu kitu ambacho kilifanya Israeli wakashindwa kuingia katika nchi ya Kanaani, walishindwa kusimama na yale yaliyo matakatifu. Yale ambayo yaliyo matakatifu ni mambo gani? Ni mambo yaliyotoka katika kinywa cha Bwana, agizo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo lake. Agizo lake ndicho ambacho ni kitakatifu. Sasa unaposimama katika yale yaliyo matakatifu, unajenga heshima yako kwake, ambapo sasa ni katika uteule ndipo ambapo hayo yanajengeka, kwa sababu unaingia katika uteule wakati unakuwa unaishi sasa katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uteule wetu unakuwa umebeba heshima, na uteule wetu hauhesabiwi na mwanadamu kwa sababu umebeba heshima ya kiungu ndani yake, na heshima ya kiungu isiyo ya kibinadamu. Heshima ya kiungu inaambatana na kibali, kwamba huwezi kupokea heshima kwa Mungu bila kupata kibali, kwa sababu cha kwanza yeye hukukubali. Akishakubali ndio anakuwekea ile heshima yake. Akishakuwekea heshima yake katika maisha yako yote, hautakaa uking'ang'ania kitu, kwa sababu yeye akishakutengeneza, yani ukishatengeneza mazingira hayo mbele za Mungu, yeye ndio atakayekuwa anakutambulisha, yeye ndio atakayekuwa anakutengenezea njia yako, yeye ndio atakayekuwa mahali popote ukiingia, huhitaji hata wewe kakaa kiti cha nyuma, utasikia unaitwa uje ukakae mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote utakachokuwa unafanya kinakuwa na kibali. Sasa yeye kwa sababu umebeba heshima yake, yeye sasa ndio atawafanya watu, yani atakuheshimisha mbele za watu. Kwamba ninaposema kwamba heshima yetu inatoka kwa Mungu katika ule uteule wetu, ni kwamba yeye sasa anawalazimisha watu wa kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji kulazimisha mtu wa kuheshimu. Ndio tunaona kwamba kuna watu wengi ambao ni wakubwa. Hata jana mtumishi wa Mungu alipokuwa anafundisha hapa, Pastor Fiso alisema kabisa, mtu akiharibu, mtumishi alikuwa mkubwa, alafu anaharibu kidogo tu, hata watoto mdogo wanamsomea. Amepoteza nini? Heshima yake mbele za Mungu. Lakini ukikaa na heshima yako mbele za Mungu, utashangaa tu, utaona kwamba watu wanakutambua kwa sababu wamefanywa wakutambue, sio wewe umejitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna vitu ambavyo nataka uelewe vizuri, kwamba kuna kujitambulisha wewe kwa cheo ulicho nacho, kwa jinsi ulivyo, kwa pesa ulizonazo, kwa jinsia ulionayo. Lakini ukiipokea heshima ya Mungu katika uteule, haitambui jinsia, haitambui pesa, haitambui wadhifa, haitambui chochote. Ndio maana Biblia inatuambia tutakaa na wakuu, kwamba wewe hata kama ni mdogo namna gani, ile heshima yako. Sababu tukimchukua Daudi, tunamwona Daudi hata kule kwao alikuwa anadharaulika. Ndugu zake tunaona walichukuliwa wakaenda wakafanya kazi kwa mfalme, yeye akaachwa akichunga huko wanyama porini. Lakini katika kuchunga wanyama porini alikuwa na kibali kwa Mungu, na kibali kile alichokuwa nacho Mungu, Mungu alijionyesha kwake kutokea akiwa kule porini, yaani kuonyesha kwamba wewe una kibali kwangu. Kwa hiyo Mungu alienda akimpigania katika maisha yake. Kwa hiyo utajikuta hata ukiwa katikati ya watu wengi, utakuta kwamba Mungu anakutetea na kupigania. Mahali ambapo vitu haviwezekaniki, kwako wewe utaona inawezekana. Hicho ni kibali na heshima tunayoipata sisi tulio wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Daudi alifanyika hivi. Mungu alimtetea kule porini, na alipokuja huku hana hili wala lile. Hata siku moja Daudi akuwaza kwamba angeweza kuwa mfalme.
Sio mfalme tu, kwa mfanyakazi wa mfalme. Hakuwaza, kwa sababu yeye alijua yeye ni wa porini, lakini kwa sababu ya ile kibali alichokuwa amekipata kwa Mungu, Yesu nani huyu? Samueli alikuja pale, anakuja kumweka mfalme mafuta. Hata Samueli hakujua. Yeye alipoona wale ndugu zake alijua mfalme atoka kati ya hawa. Lakini mfalme alitoka kati ya mtu ambaye asiye na thamani yoyote ya kibinadamu. Wamewekwa mafuta wale ndugu wote. Sasa wakashangaa, mbona hakuna mfalme hapa? Ndio sasa Yesu anashangaa, nani Samueli anashangaa. Ndio anamuuliza Yese, hivi wewe huna mtoto mwingine wewe kweli? Utambue kabisa kwamba hakuwa amewekwa kwenye hisabu ya familia yao, kwa sababu alipoamua alete watoto wako wote angetumana na Daudi aletwe. Lakini Daudi alikuwa yeye hana thamani kwenye familia yao, hakuwa amethaminika katika jambo lolote. Kwa hiyo lakini mbele za Mungu, Mungu alimthamini, Mungu alimheshimu. Na ndio maana kwamba wale wote wakaonekana si kitu mbele za Mungu. Na ndio Daudi alipoletwa, alipopakwa mafuta, kura ikamwangukia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanywa kuwa mfalme. Na tunaona jinsi ambavyo mkono wa Mungu uliendelea kumpigania, uliendelea kuwa naye mpaka siku anakuja kuingia kwenye kiti cha ufalme. Na haikuishia hapo. Pamoja na dhambi zote, maanake Daudi alikuwa mzinzi, aliua. Daudi alikuwa na dhambi kama mwanadamu mwingine yeyote ambao aliweza kuwa na dhambi. Lakini kwa ile heshima ambaye aliipata kwa Mungu, kwa kile kibali alichokuwa amekipata kwa Mungu, pamoja na yote alikuwa anayafanya, Mungu alikuwa anamtengenezea njia ya kuondoka katika hali, katika njia ya toba, na hatimaye mpaka ikafika mwisho. Tunaona alipofanya, akamchukua yule mke wa Uria, kaenda akamuoa na Uria, Mungu akamtumia nabii. Sasa hiyo ni heshima Mungu amekutengenezea. Ukiona unafika mahali unamkosea Mungu, alafu Mungu anamtuma roho wake anakuja kusema nao, ama anamtuma mtumishi wake anakuja kusema na wewe, amekuheshimu. Kwa sababu yeye ni wewe nani wewe mpaka aje akakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni heshima. Kwa hiyo Mungu akamtumia Nathani, akatuma manabii wake kwenda kusema na Daudi. Na Daudi alikuwa mwepesi katika kupomoka. Haleluya. Kwa hiyo heshima yetu tunaipata katika uteule wetu. Tunapokaa na Mungu na tukaheshimu wokovu wetu, tukaufanya kuwa imara, tutapokea heshima kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima yetu inatufanya tunapanda daraja. Na tunapopanda daraja ndipo pale ambapo Mungu huwaweka watu chini yetu na kutupa kuwaamrisha. Mungu huwaweka watu chini yetu na kutupa kuwaamrisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapokuwa ametuheshimisha, ngoja nikueleze kitu. Wewe unaweza kuwa hujaingia darasa lolote, lakini Mungu amekuheshimisha. Unaweza ukamwamrisha mtu aliyemaliza madarasa yote na ukamwamrisha. Kile ni kibali kutoka kwa Mungu. Ni heshima ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo katika hali ya kawaida mtu wa darasa la 7 hawezi kwenda kumhitimisha mtu hata wa form 4. Haiwezekani. Lakini wewe usiye na kitu chochote, Mungu atakuletea watu walio wakuu mbele yako wakitafuta msaada kwako. Hicho ni kibali na ni kwamba Mungu ametuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tusipokuwa na adabu, hatuna adabu wakati tunaona Mungu anatuletea watu wenye hela zao, watu wenye heshima zao. Mungu ametuheshimisha hivyo, tunageuka kuwa waizi, tunageuka kuwa matapeli, tunaanza kuwaharibu tena na wale ambaye Bwana ametuheshimisha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hutuheshimisha tunapokuwa wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hilo ni la ngapi? La tano. Hilo ni la tano. La sita, niende haraka haraka ili angalau nifike mahali. Nafikiri nitamalizia kwenye hili leo. La sita ni kwamba hakuna mwanadamu awezaye. Unapokuwa umepata kile kibali, umeheshimishwa na Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kukunyoshea kidole, kwa sababu Mungu husimama kuwa mtetezi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu anayeweza kukunyoshea kidole. Soma na mimi katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 8. Hakuna mwanadamu anayeweza kunyoshea kidole. Manake ni kwamba ulinzi wake Mungu unakuwa uko juu yako, unatembea kama mfalme ukiwa hapa duniani, sio kama mtu uliyekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi kama mfalme. Maneno ya kukata tamaa yanakuwa yasionekane katika kinywa chako. Moyo wa kukata tamaa usionekane kwako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hiyo sura ya 8 mstari wa 33 anasema Mstari wa 31 ndio niende kwa 33, anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana pekee, mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayeweza? No, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ni mradi unajijua kwamba maisha yako yamekaa sawa na Mungu, usitegemee mtu yoyote atakaye kunyoosha kidole kitakufikia. Hii injili ya uongo iliyokuja sasa hivi ya watu kuambiwa kwamba sijui nyanyako amekuroga. Ni kweli wanarogaga, mimi sisemi kwamba warogi. Oh, shangazi yako ndio anakufanyia hivi kwa sababu uko hivi. Ni kweli, sio kwamba havifanyiki na wanafanya kweli, lakini ili ikufikie wewe ni lazima wewe umetoka katika kile kibali cha Mungu. Lazima wewe umetoka, yani kule kuheshimishwa kwako na Mungu kuwe kumeondoka. Unapokuwa nje ya hapo, ai, wakikuroga itakufuata. Chochote wanachofanya kitakupata. Lakini kama uko ndani ya pale, Biblia inatuambia hapa kwamba huyu Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayeweza kuwa juu yetu? Maana yake anazungumzia sio nyanyako tu, wala sio shangazi yako, wala sio jirani yako, hata shetani mwenyewe ambaye ndio mrogi mkubwa hawezi kufika kufanya kitu kwako. Sasa anasema nani huyo atakayeweza kuwashtaki wateule wa Mungu? Hakuna mtu anayeweza kusimama akamshtaki mteule wa Mungu. Ili mradi unayajua maisha yako yamekaa vizuri na Mungu, kaa kifua mbele. Maana Biblia inasema kwamba laana isiyokuwa na sababu haipati mtu. Hiyo ni laana ambayo haina sababu kwangu, si ndio? Kwamba mimi ni mteule wa Mungu, mbele za Mungu sioni hatia na Mungu haioni hatia kwangu. Wewe nenda kafanya unachofanya, hakuna kitu kitakachoweza kunipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu injili hizo zimekuja kwa sababu shetani aliharibu watu kwanza. Sasa kuna vitu shetani alivipanda na watu hawakujua vilipandwa lini. Shetani alipanda mbegu yake, alipanda magugu yake, na kanisa alikujua magugu yale yalipandwa saa ngapi. Magugu yale yakakua, yakaota, akapanda uharibifu ndani ya watu. Watu akahakikisha kwamba watu sasa, watu waliookoka wanajiita wanaoliitia jina la Bwana, wakijiita kwamba ni wana wa Mungu, sasa wamechafuka, maisha yao hayafai. Ndio pale sasa akapanda mbegu zake za injili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wale katika yale ambayo yanayotukuta, kwa sababu tumeshindwa kukaa vizuri na Mungu, tumeshindwa kukaa katika nafasi zetu na Mungu, tumeshindwa kuishi kama wateule mbele za Mungu, tukapata shetani akapata mlango wa kutuharibu. Katika mlango huo sasa ndio akatuletea na madaktari wake watakao kuja kutuletea dawa ambayo itatuponya na hayo. Kwa hiyo akatuletea madaktari wake kwamba sasa wewe umerogwa na shangazi yako, kwa hiyo nikifanya hivi na hivi na hivi lete pesa, kifanya hivi ndio utapona. Wewe umerogwa na babu yako, lete pesa, ukifanya hivi ndio utapokea uponyaji. Kumbe dawa ni moja tu. Unapona ni kweli, maana sina ametengeneza hilo bomu. Yeye aliyetengeneza ndo anajua kutegua, atalitegua. Bomu lingine litakuja. Kwa nini? Mlango uko wazi. Na ule mlango uko wazi, kwa hiyo yeye anapanda chochote anachotaka kupanda pale mahali. Lakini Biblia yangu mimi nayo niambia, tumesoma hapa. Biblia inaniambia ni nani anayeweza? Sio mimi nimesema. Nani anayeweza? Hilo swali nalibaki kwako wewe leo, kwamba ni nani anayeweza kukushtaki wewe uliye mteule wa Mungu? Kwamba shetani kama simba angurumaye hana uwezo wa kusimama mbele za Mungu na kukushtaki wewe, maana atakushtaki katika doa lipi ambalo halipo, lakini kama lipo atakushtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna anayeweza kutushtaki kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Lakini hilo linathibitika kwetu wakati yeye ametuhesabia haki, ambayo haki tuhesabiwa wapi? Pasipo na doa katika maisha yetu ya wokovu. Kumbuka tunatafuta jinsi ya kuweza kuingia katika safari, yani kuimaliza safari yetu tukiwa salama. Tutamaliza safari yetu katika wema. Na kwa jinsi hiyo lazima tutambue kwamba kupata kibali kutoka kwa Mungu ni muhimu. Mbali na kwamba mtu unasema kwamba umeokoka, Taka sana kuiona ama kupata ama kupokea kibali kutoka kwa Mungu ambacho kitakuheshimisha mbele zake na kitakuheshimisha pia mbele za shetani. Ikifika mahali ambapo inabidi shetani aweke mjadala wa kukufikia wewe, ina maana kuna kitu ndani yako ambacho ni kikubwa sana cha heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae kwamba kila siku sisi tunajua tu kwamba shetani alikuja, shetani atakuja. Anakuja, yuko duniani anafanya biashara zake. Mimi ndio choka unasemaje? Mimi siwezi kumwambia shetani aondoke hapa duniani. Sio kazi yangu kwa sababu sijamleta mimi. Yupo, na hata nikimwambia aondoke hataondoka, kwa sababu wakati wake wa kutupwa kwenye moto haujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukapiga kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni, mapepo yote hakuna hata mmoja atakufa, maana hawafi. Wale wapo tu mpaka siku ya kuingia kwenye eneo. Lakini haifike mahali kwamba kanisa la Kristo liseme hivi kwamba wewe shetani uko hapa duniani sawa, umetupwa huku ulimwenguni sawa, uko kwa ajili ya kudanganya watu wengine sawa, hiyo ni biashara yako unafanya, na mimi nina ya kwangu. Mimi naishi hapa duniani, nimeokoka, nina biashara ya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo shetani, tuheshimiane tukiwa tunaishi wapi hapa duniani. Niheshimu na mimi nikuheshimu, endelee na kazi zako, kwa sababu najua kuna wajinga ambao unaweza kuwadanganya. Mimi sio mjinga, mimi nina biashara maalum hapa duniani. Lakini shetani asipige kona hii akukute, akipiga kona hii akukute, mnaanza kupigana vikumbo na kusema mkabili na umwambie akuheshimu. Yaani na ifike mahali kanisa lipokee heshima yake kwa sababu ya kuheshimishwa na Mungu. Na kama maisha yako yamekaa sawa mbele za Mungu, una nguvu ya kumwambia shetani we tuheshimiane. Na ukimwambia anajua, kwa sababu yeye anatufahamu katika ulimwengu wa roho. Anajua aliyekaa sawa na Mungu ni nani na asiyekaa sawa na Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ifike hapo sasa kwamba tunapomaliza semina hii, huo umemwambia shetani tuheshimiane. Huu ni wakati wa tuheshimiane, na tuchoke kukemea, tuanze kutoa matamshi ya mamlaka. Haleluya, matamshi ya mamlaka kwamba we, hebu ondoka mbele, huu sio wakati wako. Wewe fanya biashara zako, sisi tunataka kuingia kwenye ibada, nyamaza kimya na usijihudhurishe mahali hapa. Mamlaka tunayo kwa sababu Mungu ametuheshimisha, na katika heshima hiyo tuna kibali cha kusema, maana tumepewa na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kibali hicho tunaweza tukamtamkia shetani. Sasa kwa sababu yeye anajua kwamba sisi hatujatambua hilo, tunacheza naye huko kwenye corridor, tunacheza naye huko barabarani, tunacheza naye huko uwanjani. Kwa hiyo ndo anajua hawa hawajajitambua, acha mimi nicheze nao wewe mpaka siku ile ya kuingia. Nikifanikiwa kuwapata kuingia nao huku hewala, yule ambaye nitamkosa basi sio riziki yangu. Lakini haifika mahali utambue kwamba wewe sio riziki yake. Haleluya. Umeruzukiwa na Bwana kuingia katika ufalme wa Mungu ambaye Kristo Yesu alituwekea tangu alipoondoa uhai wake pale msalabani na akapaa kwa ajili ya kuchukua mateka. Tusimame. Haleluya. Kanisa liishi kama washindi, kwa sababu sisi ni washindi. Tumeahidiwa kushinda kabla hata hatujaanza kupigana vita. Haujaona kitu cha ajabu hapo? Wewe unaingia kwenye chumba cha mtihani, lakini tayari ulishafaulu mtihani ule. Uliiona wapi hiyo? Lakini kwa Yesu iko. Hiyo ndio maisha ya wana wa Mungu waliookoka. Haleluya. Haleluya. Hebu tutakwenda kuingia katika maombi. Nataka tuombe tu kitu kimoja jioni ya leo. Mwambie Bwana Yesu, nimeishi maisha ambayo yamekuwa ya kupendezi katika wokovu wangu, nikashindwa kufanya imara wokovu wangu. Lakini leo Bwana, nipe neema ya kufanya imara kuitwa kwangu na uteule wangu, ili Bwana nipokee heshima itokayo kwako. Nimekuwa nikitafuta heshima ya kibinadamu, lakini Bwana naomba kuanzia leo ukaniheshimishe wewe. Haleluya. Ukaniheshimishe wewe, ili nipate nguvu na mamlaka ya kumwambia shetani tuheshimiane. Haleluya. Ninakuja kwako, Tutafanya ukiri wa pamoja na baadaye utamwambia Mungu mwenyewe kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwanao uliyenipa nafasi hiyo,
Mimi mwanao uliyenipa nafasi hiyo,
ulipotoa uhai wako ukanipa haki ya kufanyika kuwa mwana.
ulipotoa uhai wako ukanipa haki ya kufanyika mwana.
Leo hii umeyaona maisha yangu yamekosa uimara, umeuona wokovu wangu umekosa uimara, umeuona uteule wangu umekosa uimara.
Leo hii umeona maisha yangu yamekosa uimara, umekosa uimara. Umeona uteule wangu umekosa uimara.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu.
Chochote kile kilichosababisha
Chochote kile kilichosababisha maisha yangu yakakosa uimara, wokovu wangu ukakosa imara, uteule wangu ukakosa imara, Bwana Yesu, naomba ukanirehemu.
maisha yangu yakakosa uimara, wokovu wangu ukakosa uimara, uteule wangu ukakosa uimara, Bwana Yesu, naomba ukanirehemu. Niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako ukanipe kibali mbele zako, ukaniheshimishe.
Niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako ukanipe kibali mbele zako, ukaniheshimishe.
Bwana Yesu, katika uteule ambaye Bwana umenipa, naomba ukaniheshimishe.
Bwana Yesu, katika uteule ambao Bwana umenipa, naomba ukaniheshimishe.
Niko mbele zako Bwana, naomba ukanipe nafasi ya kuweza kusimama kwa ujasiri mbele zako kwa sababu ya kibali chako, na kwa kibali hicho nipe nafasi ya kusimama mbele ya adui Shetani na kuvunja kazi zake alizozifanya ndani yangu, hata kudhoofisha maisha yangu ya wokovu.
Niko mbele zako Bwana, naomba ukanipe nafasi ya kwenda kusimama kwa ujasiri mbele zako, kwa sababu kibali chako. Kwa kibali hicho nipe nafasi ya kusimama mbele ya adui Shetani na kuvunja kazi zake alizofanya ndani yangu, hata kuzofisha maisha yangu ya wokovu.
Bwana Yesu, naomba neema yako ikaniwezeshe kusimama katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, naomba neema yako ikaniwezeshe kusimama katika jina la Yesu.
Niko mbele zako, naomba ukanitetee na ukaniimarishe, ukanisimamishe kwa utukufu wako.
Niko mbele zako, naomba ukanitetee na ukaniimarishe, ukanisimamishe kwa utukufu wako katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Sema na Mungu kwa kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, niko mbele zako. Wewe ni Mungu wangu na Baba yangu. Tazama, unanijua vyema, hakuna kilichojificha mbele zako Mfalme. Maisha yangu yako wazi katika madhabahu yako, ambaye kila dakika, kila nukta yanakaguliwa mbele zako. Hakuna kilichojificha mbele zako Bwana. Niko mbele zako Mfalme. Yote yale yaliyojificha sirini, ambaye yamedhoofisha maisha yangu ya wokovu, hata nimeshindwa kusimama mbele zako kwa ujasiri, hata kumpa shetani nafasi ya kuweza kuyaharibu maisha yangu, ya kuweza kunipiga, ya kuweza kuingilia kazi zangu. Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba neema yako ikanitosha kuweza kusimama tena, ukaniimarishe tena kwa upya katika wokovu ulionipa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamani kuona wema wako, natamani kuona ushindi wako, natamani kuiona heshima yako Bwana ikiniheshimisha katika maisha yangu ya wokovu. Kwa ajili ya utukufu wako Baba, nipe kusimama, nipe kusimama na kuimarika kwa utukufu wako Baba katika wokovu ambao Bwana ulionipa. Asante kwa ajili ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Nakabidhi kila nafsi chini ya mkono wako ulio hodari. Kila aliyefika mahali hapa siku ya leo, naomba Bwana aliye na wokovu uliokuwa umelegalega, aliyekuwa hajasimama imara Bwana, naomba kwa neno lako ambalo Bwana umesema nasi jioni ya leo, kuanzia asubuhi ambayo Bwana wajoli wako walisimama mahali hapa, kila mmoja alitoa neno ambalo Bwana limetoka katika madhabahu yako. Ninakusihi Bwana ukaimarishe wokovu wetu, kaimarishe maisha yetu, ukatuimarishe tena Bwana, ili tuweze kuwa na nafasi ya kusimama kwa ujasiri, hata kumkemea yule mwovu adui shetani. Tuwe na nafasi ya kusimama kwa ujasiri, kusogea mbele zako pasipokuwa na mashaka wala wasiwasi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, maana utatenda haya kwa utukufu wako. Napoikabidhi kila nafsi ya kila mmoja mahali hapa, nikiomba Bwana Yesu mkono wako ulio hodari uwe pamoja naye. Roho Mtakatifu ukahusika katika maisha yetu sote, ukatutetee, ukatupiganie, ukatufundishe, ukatuongoze na kutushauri kile itwapo leo, jinsi gani ya kuenenda na kuishi mbele zake Baba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen. Shangilie Baba kwa makofi. Haleluya.